Na mtazamaji, hatimaye leo hii chanzo kimeweza kujulikana ni kwa nini Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kukawia kufungua chama cha IEBC, kwani kulingana na wachanganuzi wa mambo ya kisiasa nchini Kenya wameweza kuthibitisha ya kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kutengeneza viongozi wapya wa IEBC, basi atakuwa yupo hatarini kuondolewa mamlakani na uchaguzi mpya uweze kufanyika. Pia taarifa zimeweza kufichuka kuhusiana na jinsi ambavyo katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 itakuwa vigumu kwake Mheshimiwa Rais William Ruto kushinda katika uchaguzi huo kutokana na jinsi ambavyo idadi kubwa wananchi wa Kenya hawana imani naye kutokana na ahadi ambazo hazijaweza kutimia. Na ikumbuke kwamba kauli ya hivi majuzi ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuizungumza ni jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kupata kipindi kigumu kufanikisha ahadi walizoweza kuziahidi katika uchaguzi ulioweza kupita. Mtazamaji, itakuwa vema endapo utaweza kutufahamisha maoni yako kuhusiana na kauli hii ya wachanganuzi wa mambo ya kisiasa, endapo ni kweli Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kufungua IEBC mpya kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, huenda taifa hili la Kenya likaweza kuitisha uchaguzi mpya na Mheshimiwa Rais William Ruto kuondolewa afisini. Pia katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ni vigumu kwake Mheshimiwa Rais William Ruto kushinda uchaguzi huo. Subscribe na pia tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section.